Ni Jumatano katika Oktoba ya Pasaka. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka, sura ya 24 mstari wa 14 hadi wa 35. Siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, Je, wewe peke yako umgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia huko siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Na tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya haya yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake kaburini, wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye akafanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa walipokuwa wameketi chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao. Wakasema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Neno la Bwana. Mpendwa unayenisikiliza, hata kama Kristo mfufuka alijitokeza mara kwa mara kwa mitume wake, lakini alikuwa hakai nao muda mrefu. Jambo hilo liliwabakizia baadhi yao mashaka. Na leo tunapata habari juu ya wafuasi wawili wa kutoka kijiji cha Emau ambao wanaamua kurudi makwao na kuondoka ambapo Yesu aliwaacha katika Yerusalemu. Ni katika hali hii ya mfadhaiko na kuondoka, kazi ya Kristo mfufuka tunaiona ya kuwaimarisha katika imani mitume wake, Na tulivyosikia, anasafiri nao pasi na wao kumjua mpaka pale wanapomkaribisha katika nyumba yao. Madhali kwamba usiku umeingia, wanamtaka huyo mgeni asitembee katika hatari. Wanatayarisha chakula, na katika ukarimu wao Yesu anatoa mkate, anaumega, anawapa. Kumbukumbu juu ya matukio ya uwekwaji wa Ekaristi Takatifu siku ya Alhamisi Kuu ikarudi, na ni katika mazingira haya wanamtambua Yesu, na ni katika muda huu wanapomtambua Yesu anaondoka tena. Aliwarudisha katika kweli za uwepo wake katika maumbo ya mkate na divai. Wakakumbuka mafumbo ya Ekaristi Takatifu yaliyowekwa siku ile ya Alhamisi Kuu. Hawa waliokuwa na hofu, hawa waliomshauri asitembee gizani, walipata nguvu, wakakimbia, wakarudi katika kundi Yerusalemu. Mpendwa unayenisikiliza na kunitazama, ndivyo ilivyo. Pako mahali maisha yanaweza kupeleka katika mkato wa tamaa. Pako mahali waweza kuona kwamba umeshindwa. Pako mahali waweza kuona kwamba ukaribu wa Yesu huuoni. Yesu mfufuka ana shule kwako. Kumbuka, niko pamoja na wewe katika Ekaristi. Na shule hii imewakuta wanafunzi wa Emau, wamenyanyuka katika imani, wameingia katika mbio. Usiku umekuwa na nuru kama vile ni mchana, wakaingia katika kundi la mitume na kuendelea katika maisha ya amani na matumaini. Na huo ndio ujumbe mzito wa Yesu mfufuka. Uhai wa Kristo mfufuka tuukute katika Ekaristi. Si kuenenda katika safari za kukata tamaa, si kuenenda katika safari za kutangaza kushindwa, lakini ni kuingia katika uwepo wa Yesu wa Ekaristi. Kama wale wafuasi wa Emau wanapokumbushwa na Yesu juu ya Ekaristi na mara wanapata nguvu. Katika hofu zako muone Yesu wa Ekaristi. Katika kuhisi umbali wa kuachana Yesu, muone Yesu wa Ekaristi. Na katika kuhisi kwamba giza la maisha limeingia, muone Yesu wa Ekaristi. Giza la maisha yako itakuwa ni asubuhi yenye amani. Na hili giza huenda liko katika biashara, huenda liko katika mahusiano, huenda liko katika eneo la afya yako. Yesu wa Ekaristi anajibu ili giza ligeuke kuwa mchana. Barikiwa sana. Mkute Kristo mfufuka na nguvu zake za kuokoa na kubariki kwa Yesu wa Ekaristi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.